Hello guys, we are back again na episode ingine. Tumepata msee mwingine hapa, tunataka tusafishe street tena. Acha tuone kama anachezwa ama rada msee.
Ah, poa poa.
Unaitwa?
Mi naitwa Hilary.
Hilary. Sasa huku ni kwenu, ni kazi, ni shule ama?
Ah, huku niko tu mashughuli moja mbili.
Oh, mashughuli hapa kule.
Mashughuli tu eh. Eh, hapa na pale.
Sasa uko na dem?
Dem ako.
Hapo unafikiria kwani
Unajua saa zingine labda hayuko lakini ako. Kuna mmoja najua ako.
Ama ni wako time yenye uko na yeye. Akitoka kwako hujui.
Unajua siku hizi mambo ilibadilika. Kuna masaa ingine ako, kuna masaa ingine akienda unapata hayuko. Lakini off late najua ako.
Sasa
Ako.
Oh. Sasa umetuambia tuangalia kama ako loyal ama ni wa
Ama ni lakini huyo naye najua ako loyal. Huyo mwenye nakupatia, huyo namwaminia.
Unajiaminia?
Unajua wako kadhaa lakini huyu naye namwaminia kabisa.
Unajua watu wengi wanasemanga wako loyal lakini tukiwapigia simu.
Ah, unajua huyo dem ako loyal, labda mimi ndo siko loyal lakini yeye huyu mwenye nakupatia huyo. Huyo niko sure huyo ako loyal.
Ah, sawa. Acha tuone kama ni ukweli ni wako ama si wako.
Ah, haina shida.
Utatupia namba yake eh? Acha
Mpige leo, leo ni saa 3. Hata saa hii anajipanga ende kwaya practice.
Wadau.
Ameokoka huyu ukiona nakupea mwenye ameokoka.
Wadau, tunapiga simu. Na tuweke loudspeaker. Anaitwa nani?
Anaitwa Faith, anaitwa Faith. Jina hata ni ya kanisa, Faith. Imani, ama unaweza muita pia Imani.
Sawa. Acha tuone. Hello.
Hello.
Niaje Faith?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Ah, mi naitwa Patrick.
Eh.
Nafanya kazi kwa ofisi ya Jumia.
Mhm.
Alafu kuna mzigo imetumwa hapa
Mm.
na jina inaleta utatanishi kiasi.
Mm.
Inasemekana imetumwa na boyfriend wako.
Ati?
Niaje unashtuka?
Ati imetumwa na nani?
Imetumwa na boyfriend wako.
Mhm.
Alafu sasa
Mhm.
jina yake inaleta utatanishi kidogo, hakuandika vizuri.
Mm.
Sasa unajua hatuwezi kupigia ukujie mzigo kama hatuko sure kama ni yako.
Mm. Ah. Mm.
Sasa tulikuwa tunataka utuambie jina yake.
Mm. Mm.
Ndio sasa tukue sure ni yako.
Na boy wangu. Si mnamjua ama issue?
Wewe unamjua lakini unajua sasa sisi hatumjui.
Eh.
So na hapa ni kwa ofisi.
Eh.
Sasa hatuwezi release mzigo. Sasa unajua anaweza leta shida aseme ofisi zetu haziprotect mizigo za watu.
Mhm. Mm.
So unafaa utuambie jina yake.
Mm.
Ama kwani ni wangapi?
Azi, niko na mmoja.
Oh, sasa si utuambie jina.
Ati mko ofisi wapi?
Ni ofisi ya Jumia.
Sawa, boy wangu anaitwa na boy wangu.
Tuambie jina yake.
Lewi.
Eh?
Lewis.
Babe.
Lewis.
Guy.
Babe, Lewis ni nani?
Oh, pole.
Ati
I can explain.
Msee.
ati pole.
I can explain.
Kwani ulinipea nickname ama Lewis ni nani?
Msee, demu amekata simu. Lewis. Wewe ndo Lewis.
Lewis ni babako.
Mzee. Ni umejamba da. Sikwambia
Mimi sijajam, mimi si msee napenda kujam. Na nikijam hata But we, Lewis ni nani?
Eh.
Ama wewe ndo unaitwa Lewis?
Ah, zi, mimi simjui. Si umeweka namba, acha sija save namba yake.
Wewe umedanganya unaitwa Patrick. Wewe by the way unaitwa nani?
Hiyo, acha tushughulikie kamera ikiwa off.
Si uko kuna namba hiyo dem kwa simu yako?
Mm.
Mchukue man.
Azi.
Unajua huyo dem nilimtoa church. Huyo dem Fei. Akaniambia naitwa Fei.
Mm.
Nikamtoa church Fei.
Ah, mi unajua mi ni sanitizer tu. Mi dem mapenzi ilinikataa nikasare.
Acha ikae.
Wadau, si unaona, umeona venye imeenda? Msee anagongewa na Lewi.
Haijaenda, dem ndo ameenda. Dem ndo ameenda. But ni sawa, ni sawa. Unaona bro? Unaona mambo ya mapenzi?
Mapenzi. Tuachie wazungu.
Achia Alejandro. Achia Alejandro.
Sina ya kusema. Wacha tupatane kwa next episode. Tutafute mtu sehemu mwingine.
Mi niko na ya kusema.
Utasema aje? Utaambia Fei aje?
Fei ameni hurt. Na kitu naombea tu Fei ni akuliwe huko nje. Agongwe apate kaswende.
Azi, usikuwe hivyo. Ukiachwa unaachika tu na unakubali.
Ni sawa, ni sawa.
Wacha kama unaamini mtu wako, tutakuja, tutakupata tu. Alafu si huyo pekee, hata huyo wako maybe si wako. Tupatane next episode na make sure umesubscribe to our channel. Audios.